Bwana basi habari yako bro?
Salama bwana, habari ya muda huu?
Namshukuru Mungu uko vizuri.
Alhamdulillah.
Wewe ni mtangulizi wetu hapa Zanzibar kwa niaba ya safari nzima au msafara mzima wa Simba ambao umekuja hapa Zanzibar. Kulingana na majukumu yako umetangulia hapa siku kadhaa kabla. Tuambie hali ya hewa jinsi kulivyo Zanzibar, timu ilipofikia na mazingira yote kwa ujumla kabla hatujaja kwenye eneo lenyewe la timu.
Kimsingi hali ya hewa ya Zanzibar kama unavyofahamu, tukianzia na hilo, inafanana sana na Dar es Salaam, haina utofauti sana. Kwa hiyo mazingira ni mazuri, tumefikia sehemu mpya, ni tofauti na sehemu ambazo tumekuwa tukizoea kusafiri, lakini kimsingi na yenyewe ni sehemu nzuri, ni sehemu ambayo yenye hadhi zetu zile zile. Tunashukuru kwamba tumeshirikiana vizuri na kamati ya maandalizi kwa maana ya kuelekea ratiba yenyewe ya mashindano na mpaka kufikia wakati huu kwa maandalizi ya kuipokea timu, na kama unavyoona vijana washapokelewa na wako vyumbani wamepumzika kusubiri programu nyingine inaendelea. Kila kitu kiko sawa na kwa 100% taratibu za maandalizi zimekamilika.
Uwanja unaofahamika hapa ni uwanja wa New Amaan Complex. Vipi kwa maana timu itafanya mazoezi wapi? Kwa sababu inaonyesha kuna siku mbili kabla ya mechi, kuna leo na kesho, lakini logistics nyingine, usafiri na maandalizi yote yote yapo sawa sawa.
Maandalizi ya usafiri yako sawa sawa, kila kitu kimekamilika. Ni sisi tuko hapa muda huwa tunataka kutoka point moja kwenda point B, kila kitu viko tayari, lakini kimsingi pia mazoezi, timu ziko nyingi kama unafahamu kwenye Chama cha Mapinduzi, na kila timu inataka kufanya mazoezi. Kwa hiyo according na muda ambao tunataka kufanya mazoezi, viwanja kuna rotation ya viwanja sehemu tofauti tofauti. Kuna viwanja vya Maisara, kuna viwanja vya Zeni, lakini kuna Mao Zedong. Ya vile viwanja vya Amani B kidogo wamesema kwa this time havitoweza kutumiwa kwa kamati, lakini kama mtu unaweza kuvipata kwa uwezo wako mwenyewe, wao wako willing, kwa sababu kama unavyofahamu uwanja wa New Amaan umekodishwa, uko unaendeshwa chini ya kampuni ya Oregon, ndo wanaoni uwanja kwa maana ya kuendesha. Serikali walijenga, lakini wamesubsidari kwa watu wengine kuendesha. Kwa hiyo kimsingi uwanja wa New Amaan utakuwa unatumika kwa ajili ya mechi, lakini viwanja vya mazoezi kuna hivyo viwanja vitatu mpaka sasa, na kama unafahamu pana timu nyingi na zote zinatakiwa zifanye mazoezi. Kwa hiyo according na muda ambao tunawapa wataangalia kwenye schedule, kwa sababu timu zingine zilikuwa zishatangulia na zina program ya mazoezi kwa leo, watatupangia muda. Uzuri ni kwamba viwanja vyote vinaweza kufanya mazoezi wakati wote, kwa sababu viko katika hali nzuri, kwa maana vina taa. Kwa hiyo kama hutaweza kupata wakati wa mchana, unaweza kupata wakati wa jioni muda wote, kwa sababu viwanja vyote vinaruhusu kufanya mazoezi all over muda, kwa sababu vina taa. Kwa hiyo nasubiri saa 7:30 tutapokuwa na kikao na mwalimu atuambie kutokana na uchovu wa safari aliouona, wachezaji watapumzika na muda gani atafanya mazoezi, then tutaambia kamati muda ambao tunataka kufanya mazoezi. Baada hapo kamati watatupangia ni uwanja gani tunaenda kufanya mazoezi kwa siku ya leo.
Sawa. Orodha ya msafara mzima hapa tuzungumza kwenye maeneo mawili, benchi la ufundi kuanzia kocha mkuu pamoja na wasaidizi wake na wachezaji wote ambao wamesafiri kuja hapa visiwani Zanzibar, hali zao, maendeleo yao na wana morali kiasi gani kuelekea hii michezo ambayo iko mbele yetu au mchezo ambao uko mbele yetu ambao tutacheza kesho kutwa.
Kwanza nashukuru kwamba tumesafiri na full technical bench yote. Mwalimu Beka amekuja na wasaidizi wake, lakini na wale aliowakuta wote wamesafiri na wote tuko nao hapa Zanzibar. Wachezaji, kuna baadhi ya wachezaji tunawakosa kwa sababu kama unavyofahamu kuna baadhi ya wachezaji wetu wako kwenye national team wakishiriki AFCON kule Morocco, lakini kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wamesafiri kwa ajili ya likizo hii ambayo ilipatikana hapa ya AFCON, hawajarejea, wanatarajia kurudi leo na kesho ili kukamilisha kikosi chetu. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wamekuja wengine wote asilimia karibu 80 wako tayari na wote tumesafiri nao, tuko nao tayari hapa Zanzibar. Wako tayari na wengi wao ni mara ya kwanza kuja kushiriki mashindano haya. Lakini tumejaribu kuambia kama ni mashindano makubwa, mashindano ambayo yana historia kubwa, lakini mashindano yanaheshimika sana katika nchi yetu. Kwa hiyo katika mashindano, kikombe ambacho tunakichukulia umuhimu mkubwa na chenyewe. Kwa wachezaji wengi wameonekana wakiwa na hamu kutaka kucheza kwa yajua mashindano, lakini pili Ikiwezekana kukishinda baada ya kuambia kwamba ni kikombe ambacho kinaheshimika na pia ni kikombe kikubwa, na sisi kama Simba tuna consider kila mwaka katika malengo yetu haikosekani kukiweka kikombe cha Mapinduzi.
Tumalizie, tupo tayari kwa ajili ya mashindano ya Kombe la Mapinduzi msimu huu?
Yeah, tuko tayari kwa 100% na tuko tayari kuwastaajabisha watu kwenye mashindano ya Mapinduzi msimu huu.
Shukrani sana.
Asante sana.